Mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Dondoo Michezoni. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, nipo na Pancras hapa na kubwa tunaenda kuyatazama mengi ya kimichezo, na hii leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tuna siku moja kuelekea dabi ya Kariakoo, lakini pia mchezo wa Coastal Union dhidi ya Azam FC ambao wenyewe utapigwa kule Zanzibar kwenye kiwanja cha New Amaan Complex, lakini Simba na Yanga wenyewe watakipiga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 1 za usiku. Kwa hiyo niko na mchambuzi hapa tuweze kuitazama hii michezo kwa ukubwa kidogo kwa hizi dakika chache. Pancras, tuanze na mchezo wa Azam FC dhidi ya Coastal Union. Kwako wewe unaona mchezo utakuwa ni wa kimbinu zaidi ama Azam FC wanaweza wakafanikiwa kupata matokeo, kwa sababu wengi kwenye makaratasi on paper wanampa Azam FC kupata matokeo kwenye huo mchezo?
Kwa mimi binafsi kwamba wanayempa Azam probability ya kuwin on paper sio kosa, lakini uhalisia wa hii game ambao upo, hii game moja ni ngumu sana, ngumu ngumu zaidi ya dabi ya Kariakoo. Kwa sababu gani nasema hivi? Coastal Union tumeshuhudia game zake nyingi ambazo zimekwisha kupita, akicheza pamoja, akicheza na Azam FC, akicheza na Yanga, akicheza na Simba, kwamba ni mtu wa namna gani, unamwona kabisa akiingia uwanjani ni mtu wa namna gani, anaenda kushindana ule ukubwa yani ambao Simba anao, anataka kumuonesha kwamba mimi na mimi naweza kucheza kama wewe, lakini tu issue ni uwekezaji. Kwa hiyo tutarajie game nzuri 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 na tough kati ya Azam FC na Coastal Union, tofauti ya Yanga na Simba.
Coastal Union wamekuwa hawapewi nafasi kubwa, lakini ukitazama mechi ambazo walicheza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 23-24, mechi ya kwanza Chamazi walipata sare, mechi ya pili wakiwa ugenini Azam FC walipata ushindi wa bao 1, bao la Faisal. Ukitazama mchezo wa Ngao ya Hisani ambao utakwenda kupigwa kule Zanzibar, unaona walimu wa pande zote mbili, mwalimu wa Azam pamoja na Coastal Union, unaona kuna ugumu kiasi gani ambao wanaweza kukutana nao hasa kwenye mchezo ambao watakwenda kucheza siku ya Alhamisi?
Moja, mwalimu wa Coastal Union anaingia na kitu kimoja ambacho anasema anataka kwenda kulipa kisasi. Maana tukumbuke kwenye nusu fainali ya CRDB Coastal Union alipoteza kwa bao 3 dhidi ya Azam FC. Leo hii wanakutana tena kwenye nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Kwa Coastal Union anaingia kwenda kulipa kisasi kile ambacho amepoteza bao 3, na mashabiki walikuwa wamelalamika sana, kulikuwa kama na sitofahamu nyingi sana kwamba kwa nini Coastal Union ameruhusu bao 3 na Azam FC, akati sio kawaida. Yanga anafika pale anasimamishwa, Simba anafika pale anasimamishwa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Azam FC ambaye anaonekana ni mdogo wa Simba na Yanga alafu anamfunga Coastal Union bao 3? Kwa mashabiki wengi walikuwa wamelalamika na kuona kama walihisi kwamba kuna kitu hakijakaa sawa chini ya kapete wao, wanasema kwamba kuna kitu kilikuwa hakijakaa sawa. Kwa vile vile Azam FC anataka kwenda kudhihirisha ukubwa wake. Kwa nini yeye ni ameshika nafasi ya pili kwenye huu msimu, kwamba anataka akawaonesha mashabiki wa Azam ile consistency ambayo yuko nayo, kwamba ameshika nafasi ya pili, amemfunga Coastal Union kwenye CRDB, pia amemfunga Coastal Union kwenye ligi kuu. Kwa anataka akaonesha consistency na ubora ambao Azam yuko nao kwenye msimu uliopita na jinsi gani anaenda kuitengeneza taswira kwa mashabiki wa Azam FC kwenye hii klabu bingwa pamoja na ligi kuu Tanzania bara ambayo inakuja kwa kwanza hivi soon.
Tumalizie na dabi ya Kariakoo sasa, Simba na Yanga. On paper pia advantage kubwa anapewa Simba kwa sababu anapewa Yanga, kumradhi. Anapewa Yanga kutokana na kikosi chake kuwa ni kile kile, hakina mabadiliko sana ukitofautisha na Simba. Kwa ulivyowatazama kwenye Simba Day, lakini pia kwenye siku ya Mwananchi, unaona inakwenda kuwa mechi yenye ugumu hasa kwenye maeneo gani?
Cha kwanza kabisa niwaambie mashabiki ambao wanampa probability kubwa sana Yanga kushinda kwa sababu ya ubora wa timu yao ambao wamekwisha kuonesha kwenye pre-season hizi mechi tatu ambazo wamecheza na hii ya juzi ni ya 4. Na kutokuwa na maingizo mapya mengi sana kwenye kikosi. Wasibweteke. Hii ni dabi, alafu pia Simba wamefanya mabadiliko makubwa sana ya kikosi chao. Kwa kitu cha kwanza nataka nizungumzie kwamba hii game itaamliwa na technical na ujuzi wa makocha pamoja na mbinu. Vile vile utakuja kuamliwa na qualities za wachezaji ambao wapo kwenye timu zote mbili. Kazi kubwa sana naiona kwa Miguel Gamondi kwa sababu ana kitu cha kwanza anabidi aoneshe consistency kwamba amemfunga mtani nje ndani. Tukiangalia game ya kwanza alikuwa amemaliza kwa 5-1, game ya pili ya 2-1.
Kwa anataka aendeleze consistency na mashabiki wanaamini kwamba kwa ubora wa Yanga ambao wako nao Simba hata kwenda kuwasumbua. Kwa nitoe lai kwa mashabiki wasiende na matokeo. Lakini vile vile kitu sio kigumu sana kwa kocha Fadlu Davids kwa sababu kwanza moja ana wachezaji, ana ingizo jipya, ana maingizo mapya mengi, kwamba anatengeneza kikosi, kwamba anatengeneza fitness ya wachezaji pamoja muunganiko, kutengeneza ile chemistry ya timu. Alafu vile vile yeye pia naye ni mpya kwenye kikosi. Kwa hiyo nataka niseme kwamba mtu mwenye kazi kubwa sana na mashabiki watakuwa wanadeni naye kubwa ni Miguel Gamondi. Kwa sababu huyu moja anaenda kucheza na timu ambayo haifahamu. Kwa sababu tumeiona Simba akicheza outdoor moja tu. Nyingi amecheza indoor. Amecheza kwenye game tatu pre-season yake indoor. Kwa game moja tu dhidi ya APR ndo amecheza, amemuonesha Gamondi kwamba mimi Fadlu Davids kwamba ninacheza kwa mfumo huu. Na ukiangalia ile game Fadlu Davids alitumia mifumo zaidi ya miwili, kwamba kuna namna kipindi cha kwanza na alivyoingia kipindi cha pili amecheza tofauti kabisa. Kwa amempa wakati mgumu sana kujua Gamondi kwamba Fadlu Davids ataingia kwa staili ipi na first 11 yake itakuwa ni aina ipi, kwa sababu ana maingizo mengi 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 mapya. Kwa hiyo Miguel Gamondi anashindwa kuenda moja kwa moja uwanjani kusema naenda kupambana na Simba ya namna gani, tofauti na ule msimu uliopita. Alikuwa anajua kabisa naenda kukutana na mtu msumbufu zaidi kwenye eneo la wings ambaye ni Kibu Dennis, lakini sasa kwamba kuna maingizo mapya, kuna kina Joshua Mutale, kuna striker mwingine, kuna huyu Mukwala, kuna Bruno Fernandes kwenye eneo la kati.
Kwala, yes.
Kwa hiyo ni kazi ngumu sana kwa Miguel Gamondi kuenda kupambana na huyu Fadlu Davids kwenye hii mechi ya tarehe 8.
Kwa kumalizia sasa, Pancras, unaona kwako wewe, kwa timu zote mbili Simba na Yanga wanatakiwa wawe na tahadhari hasa kwenye maeneo gani zaidi, ili kwa timu yoyote Simba au Yanga kutokupata kipigo kwenye mchezo huo? Tunakumbuka mchezo uliopita Yanga walikuwa bora sana hasa kwenye maeneo ya pembeni wakiwatumia winga zao Aziz Ki pamoja na Pacome, wakawa wasumbufu sana. Kuelekea huu mchezo hao wawili wote wapo kwenye upande wa Yanga, lakini kwenye upande wa Simba kuna mabadiliko. Unaona ni eneo gani ambalo kwa timu zote pinzani wanatakiwa wawe makini kuelekea hii dabi?
Yani kutoa tahadhari kwamba Simba inabidi wao makini kwenye eneo gani inategemeana hiyo siku Yanga Miguel Gamondi atamwanzisha nani kwenye eneo la kiungo na wings. Kwa mfano akimchezesha mtu kama Pacome Zouzoua, tunajua kazi yake. Sasa hatujui kama atamwanzisha kwenye namba gani. Aidha atamchezesha namba 8 au namba 10 au atamchezesha pembeni kama anavyomchezeshaga. Kwa hiyo pia akimchezesha mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, kwamba tunajua ni mtu wa namna gani, kwamba ana uwezo mkubwa wa kuja kuchukua mpira nyuma na kuupeleka mbele. Kwa mimi nitoe rai, cha kwanza kabisa kocha Fadlu Davids, kitu cha kwanza ambacho anataka ili akamsimamishe Yanga asiende kumshambulia zaidi, akamate eneo la kiungo, maana ndo sehemu kuu Yanga ambao akisha dominate kwenye eneo la kiungo, basi kwamba ukimwacha Khalid Aucho acheze, kwamba umeiruhusu Yanga yote icheze. Ila kama utaenda kuikamata eneo la kati, basi una uwezo wa kumzuia Yanga kufanya mashambulizi mengi mengi ambayo yanafuatana.
Mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Dondoo Michezoni. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, nilikuwa na Pancras hapa mpaka wakati mwingine. Bye bye kwa sasa.